Upande wa wachezaji wa Yanga, Gift Fred ameongea na waandishi wa habari na kueleza kwamba maandalizi yao yako vizuri kwa sababu wana kikosi kipana cha wachezaji wakubwa wenye experience, hivyo wanaamini watapata matokeo chanya.
As a team, we are glad to be here in Mwanza as for the support we got last time, and we believe that we are looking forward to getting these 3 points as we respect every opponent, but at least we know what to give and the importance of the match. And I believe we are well prepared to make this happen as we continue to lead the summit at the league standing, so that we can keep our passionate fans happy and us players to keep on advancing for the victories at the end of the season. For your congratulations as for the good performance, but it's just part of the players' mind that at least when you're given a chance, you have to prove what you can help to the team. Yanga is a big team. The problem is not being a good player, but the problem is trying to enter the starting lineup, which is a hard thing. But provided every player can offer, as long as you're given a chance, at least I know that many of the players, all the players are good. So the problem is getting to the starting team. But as for each and every player that can go, there is no doubt about that. And I think everyone can get to give his own best when given a chance, because at least we believe in the competition and we believe in all players, regardless of who is at home, who is starting, who is on the bench. They must be with us when we are only winning, as the coach said. They must support us in every situation, a draw, a loss, or a win. We are still one. And for the past results, at least they are guaranteed to get a smile on their face tomorrow, such in a way that at least we are looking forward to getting those 3 points. That's what awaits them, and we shall work hard as players and the technical management to get that.
Habib Kiombo ni mchezaji wa Singida Fountain Gate FC, lakini yenyewe kwa upande wao wamejiandaje kuikabili Yanga? Tunajua kwamba wanasuasua sasa hivi, lakini je, wanaweza kupata alama tatu dhidi ya Yanga wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani?
Kama wachezaji wote kwa ujumla tumejiandaa vizuri, timu ina morali nzuri, mwalimu ametupa maelekezo mazuri, na tumaini mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri kwetu na tupo tayari kupambana kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kwanza kabisa niweze kusema safu iko vizuri, na ukiangalia wastani wa magoli nadhani sio kwamba safu yetu haifanyi vizuri, inafanya vizuri, ila kutokana tu tunapoteza labda mechi ndio maana umeweza kufikiria kwenye njia hiyo, ila natumaini mchezo wa kesho utakuwa vizuri kwetu, na mwalimu ameshaandaa timu, ameshatupa mbinu, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya katika mchezo wa kesho. Kama walivyosema, mwalimu kuna kazi ambayo alikuwa amepewa na nadhani ameanza nao vizuri, na sisi kama wachezaji tulikuwa tunampa support na tunaendelea kumpa support, na natumaini tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwa mechi zilizobaki kuweza kupata ushindi na kuweza kumaliza katika nafasi nzuri.